Naomba pia niwakumbushe miradi hii ya barabara kwa maana ya trunk na regional roads, tulikuwa tumeshajiwekea mpango kuwa mpaka mwaka 2018, kwa mwaka uliopita, mikoa yote Tanzania bara, mikoa yote imeunganishwa kwa barabara za lami. Ni bahati mbaya sana Kigoma mpaka leo haijaunganishwa kwa barabara za lami. Mradi huu ukishakamilika, Kigoma itakuwa imeunganishwa kwa barabara ya lami. Hakutakuwa na mkoa sasa nchi hii ambao hujaunganishwa kwa barabara ya lami. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa. Haya kwetu sisi kama serikali ni mafanikio makubwa sana kwa mradi huu kuweza kutekelezwa kwa wakati kama huu. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais alipokuwa akipita barabara hiyo kwa ziara zake, alikuta barabara bado iko na hali hiyo hiyo. Alitangaza kwa umma wa Tanzania kuwa sasa tunaanza kuijenga kwa hela zetu za ndani, na aliwaelekeza Wizara ya Ujenzi watangaze zile lots zilizokuwa zimebakia, kwa sababu kulikuwa na kama bado hakuna hali ya kupata hizi hela kutoka African Development Bank, na walianza mchakato. Lakini tunashukuru sana African Development Bank walipotuona na hali yetu ya kuhangaika hii, wamekuja kutusaidia. Huu ni msaada mkubwa wa kihistoria kwa nchi yetu. Kwa hiyo barabara hii imepata hela moja kwa moja kutoka African Development Bank kwa mkopo wenye masharti nafuu. Maana tukisema mkopo tukazimika, watu wengine wanasema yale yale mikopo ya kibiashara interest rate zake wengine wanasema mpaka 80%. Kupotosha kabisa. Riba 80%. Hapana, huu ni mkopo wenye masharti nafuu kabisa. Malipo ya mkopo huu unaongelea miaka 30 and above, karibia miaka 40. Kwa hiyo ni mkopo wenye masharti nafuu. Na eneo lingine ambalo ni vizuri mkalikamata ni kiasi cha fedha ambacho sasa tunakikopa na kukielekeza huko. Ni bilioni shilingi za Kitanzania bilioni 589. Bilioni 589. Unaongelea nusu trilioni shilingi za Tanzania. Hela hii yote itaenda kutekeleza mradi. Lakini ni barabara ndefu, unaongelea kilomita 260, ni nyingi sana. Na zote hizi tumepata mkopo wenye masharti nafuu kutoka African Development Bank. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana wenzangu kwa kufanikiwa kuupata huu mkopo. Kwa hiyo utaiona Kigoma sasa, na watu wa barabara wanasema ni Western Corridor. Western Corridor unaanzia Nyakanazi, unakuja Kigoma, unaenda Katavi, unaenda Sumbawanga, unaikuta Tunduma. Hiyo yote hiyo ni Western Corridor. Kwa hiyo itakuwa imefunguka na itakuwa na barabara za kiwango cha lami. Kwa hiyo mtu anaweza akatembea kote huko mpaka mpakani na Mtukula pale mpakani na Uganda akiwa kwenye barabara ya lami. Huwa kuna kitu tunaita preparation agreement, kitu kama hicho PPA. Wanatutangulizia hela kuanza taratibu za kutangaza na maandalizi ya awali. Hela hizo tayari walishatupatia na sisi hivi unavyotuona tuko kazini, mradi ulishaanza.